Rais mteule William Ruto na naibu wake mteule Rigathi Gachagua wanatarajiwa kuapishwa Jumanne tarehe 13 Septemba. Mikakati na mchakato wa kumwapisha Rais William Ruto imeanza katika uga wa Kasarani.
Today we've done a preliminary visit of the stadium where the inauguration function will be held for the fifth president, Dr. William Samoei Ruto, His Excellency. We are here with teams from the National Government, Office of the President, from the judiciary, from the military and others. And our main concern and our main issue was to make sure that the standards that are being set up here today are of international quality.
Chini ya mkuu wa jeshi la Kenya, Jenerali Robert Kibochi, kila kitu kikifanyiwa majaribio ya hali ya juu itakavyokuwa siku ya Jumanne tarehe 13. Rais William Ruto akitarajiwa kuchukua kiapo mara mbili, ile ya kuheshimu katiba ya Kenya pamoja na ile ya kuchukua mamlaka ya urais kutoka kwa rais anayeondoka Uhuru Kenyatta, na baadaye heshima za kijeshi kumalizia kwa kufyetua hewani mara 21 mizinga ya risasi.
We want this event to be flawless. We want this event to send the right message to Kenyans that we are ready to work. And so far, we've walked around with the senior officials here and we are very happy with what we've seen. Everybody coming here is a VIP. Every person who will come to this stadium is a VIP. So the toilets that they use, the seats they sit on, the places they go will need to be VIP standards. We don't want what we call madhogodhanio.
Mkuu wa utumishi wa umma nchini Joseph Kinyua alitangaza kuwa Daktari William Ruto, ambaye ushindi wake uliidhinishwa na mahakama ya juu, Jumatatu ataapishwa siku 7 baada ya uamuzi huo.
Would like to inform the nation that the swearing-in ceremony and inauguration of the new administration will be held in fidelity with Article 141 of the Constitution, being the first Tuesday following yesterday's decision by the Supreme Court upholding the declaration of the EIBC. That date is Tuesday, 13th September 2022, and the ceremonies shall be held at Moi International Stadium, Kasarani.
Haya yanajiri baada ya rais anayeondoka Uhuru Kenyatta kutangaza kuwa yupo tayari kukabidhi mamlaka kwa njia ya amani itimiapo tarehe 13 kwake William Ruto.
The process of handing over is in progress through the Assumption of Office Committee. And indeed, it is my intention to oversee a smooth transition to the next administration and all the necessary orders to facilitate this process have already been issued.
Kati ya saa 4 asubuhi na saa 8 mchana, naibu rais mteule Rigathi Gachagua pia atakula kiapo siku hiyo. Na ni siku ya pili ya maandalizi rasmi ya kuweza kumwapisha Rais William Ruto. Majeshi wa Kenya watakuwa ama majeshi ya Kenya yatakuwa katika eneo hili kwa siku 7 zijazo kuweza kuhakikisha kwamba itimiapo siku ya 13 ambayo ni mwezi huu kuweza kuapisha William Ruto hawataboronga ama kwenda kinyume na sheria za Kenya. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, mimi ni Odee Francis.